Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakika ni Mungu ameweza kuonekana toka asubuhi mpaka wakati huu. Ninaamini ya kuwa Mungu ameshakupa lile hitaji la moyo wako. Amina. Lile hitaji la moyo wako Mungu ameshakutimizia. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anatembea, na ndiyo maana Roho Mtakatifu akitembea, sisi wanadamu hatuna namna ya kumzuia, lazima tumwache ili mapenzi yake yafanyike. Jina la Bwana libarikiwe. Basi hebu weka mkono wako kwenye moyo, mwingine inua juu, alafu sema maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ni wakati wako sasa wa kwenda kujifunza neno lako.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, wakati wako sasa kwenda kujifunza neno lako.
Neno lako likakae kwa wingi ndani ya moyo wangu,
Neno lako likakae kwa wingi ndani
ili Mungu nifanye yale yakupendezayo, katika jina la Yesu.
ili Mungu afanye yale
Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante. Angalia Mungu wa miungu, wakati huu tuko mbele zako tena Mungu, tukitaka kwenda kujifunza neno lako. Neno lako ndiyo taa, neno lako ndiyo msingi, neno lako ndiyo njia. Mungu wa miungu, tunakuhitaji. Ninakwenda kuvunja, kuharibu kila roho zote za yule adui mwovu zilizotumwa, zinazotumwa, zitakazotumwa kwa namna moja ama nyingine, ili kwenda kuchukua kile kitu ambacho ulichokikusudia katika mioyo yetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, amen. Bila kupoteza muda, nitakwenda moja kwa moja katika somo. Somo linasema toba ya kweli. Mwambie mwenzako toba ya kweli.
Toba ya kweli,
Nimeona Mungu akilidhihirisha ili somo ambalo alionipatia toka asubuhi mpaka wakati huu. Hakika ni toba ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linasemaje?
Toba ya kweli, Toba ya kweli.
Linasemaje? Nini maana ya toba? Nitakimbia haraka haraka kwa ajili ya muda. Unaposikia neno toba, wewe unalielewaje? Ni neno linalomaanisha msamaha kwa jambo lililofanyika lisivyo sahihi. Unaposikia neno toba, unapoelewa neno toba, maana yake ni nini? Ni neno linalomaanisha msamaha. Ni neno linalomaanisha msamaha kwa jambo lililofanyika. Jambo hilo ambalo lilofanyika lisivyo sahihi. Lisivyo nini? Yaani ni jambo ambalo halimpendezi Mungu wala halimpendezi mwanadamu, lakini wewe ukalifanya. Baada ya kulifanya sasa na kutambua, ukahitaji toba. Ukahitaji nini? Ni neno linalomaanisha msamaha. Jambo hilo ulilolifanya halikuwa sahihi kwa huyo uliyemfanyia, na wewe mwenyewe ukagundua ya kuwa sio sahihi. Jambo hilo ulilolifanya wewe mwenyewe kwanza ukaligundua ya kuwa jambo hili nililolifanya sio sahihi, kwa huyo ambaye uliyomfanyia pia sio sahihi. Kwa maana hiyo, kitendo cha wewe kwenda kuomba msamaha kwa yule ambaye uliyemkosea, kitendo hicho kinaitwa ni nini? Kitendo hicho ndio kinaitwa nini? Toba. Sasa leo tutakwenda kujifunza juu ya toba ya kweli. Pale kuna msamiati mwingine unaosema kweli, kwa sababu somo linasemaje? Toba ya kweli. Tumeshaelewa maana ya toba ni nini. Sasa tunakuja kwenye msamiati mwingine unaoitwa kweli. Maana yake kuna toba alafu kuna kweli. Sasa kweli ni nini? Mwingine anaweza kuja kwako akajifanya anaomba toba, lakini ile toba isiyo ya kweli. Tunaelewana? Anaweza akaja kwako akasema nimekosa, lakini anakuja kwa kudhihaki. Ndani yake hamna kweli ndani yake. Sasa leo tunajifunza juu ya toba ya kweli. Anazingatia na kujutia moyoni mwake kwa kitendo hicho alichokifanya na kuacha mara moja kukifanya tena kwa gharama yoyote ile. Toba ya kweli ni ile toba ambayo mtu huyu aliyefanya, mtu huyu anayofanya, kitu cha kwanza ni kuzingatia. Hebu mwambie mwenzako kuzingatia.
Kuzingatia.
Akishazingatia huyu mtu aliyofanya hilo jambo, kinachofuata ni kujutia. Unaweza ukazingatia lakini bado hujajutia ulilolifanya, huwezi kufanya toba ya kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu anayetaka toba ya kweli, huyu mtu aliyetenda lile jambo ambalo lisilompendeza Mungu, anapozingatia moyoni mwake ya kuwa jambo hili nililolifanya halimpendezi Mungu, baada ya kuzingatia moyoni mwake anajutia kwa lile jambo alilolifanya. Baada ya hapo sasa anachukua hatua ya kuacha, anachukua hatua ya kubadilika, anachukua hatua ya kwenda sawasawa na ile toba yake inavyosema. Hiyo ndio tunaita nini? Hiyo ndio tunaita nini? Toba ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha kwanza kabisa, huyo mtu lazima azingatie lile jambo ambalo alilolifanya, ya kuwa hili halimpendezi Mungu, ya kuwa hili limekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Baada ya kuzingatia moyoni mwake, anajutia kwa kile kitendo alichokifanya. Baada ya kujutia sasa, anachukua hatua nyingine ya kuacha. Haleluya, haleluya. Sasa watu wengi sasa hivi wanamfanya Mungu kama babu yao. Wanadamu wengi wa dunia hii wanamfanya Mungu kama babu yao. Si mnajua babu inavyokuwa eh? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anafanya hiki alafu anasema nitaomba toba tu, Mungu atanisamehe. Nitaenda fanya. Mungu sio babu. Tunapozungumzia toba ya kweli ni ile toba ambayo unapokiri ya kuwa ni Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, umekubali, maana yake unatakiwa uachane na mambo yote ya ulimwengu huu, uachane na vitu vyote vinavyofanya wewe uweze kukosana na Mungu, unatakiwa uachane navyo. Lakini sio kufanya alafu unasema nitaenda kumlilia Mungu anisamehe. Mungu tumefanya babu, au Mungu tumefanya mjomba wetu? Yaani dhambi ya makusudi, eti unasema umuombe Mungu. Hiyo sio toba ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Somo linasemaje? Ndiyo maana Mungu mambo mengine hajibu, kwa sababu sisi wenyewe wanadamu ndio tuna matatizo. Sisi wenyewe wanadamu ndio tuna makosa, kwa sababu ndani yetu hatuna toba ya kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Luka, Luka sura ya 15 na ule mstari wa 11 mpaka 14. Nakimbia haraka haraka. Luka sura ile ya 15 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka 14. Neno la Mungu linasemaje? Luka sura ile ya 15 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka 14. Neno la Mungu linasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Hapa tunaona baba mmoja na watoto, lakini hapa tunazungumziwa ni watoto wangapi? Wawili. Huyu mtoto mmoja akamfuata baba yake akamwambia, ninahitaji sehemu ya urithi wangu, ninahitaji sehemu ya mali yangu, ninahitaji sehemu ya mgawanyo wangu. Yule baba akampatia. Biblia inasema huyu mtoto akatoka akaenda nchi ya mbali, kwenda huko kuishi maisha ya uasherati, kwenda huko kuishi maisha yasiyofaa, kwenda huko kuishi maisha ya raha. Jina la Bwana libarikiwe. Akatapanya ile mali aliyopewa, akafanya vibaya katika ile mali aliyopewa, mwisho mali ikamwishia, ile nchi ikawa na njaa. Nini kilitokea kwa huyu mtoto? Twende tukaone. Biblia inasema ule mstari wa 15, akaenda akashikamana na wenyeji mmoja Wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, hebu sema alipozingatia moyoni mwake.
Alipozingatia.
Rudia tena, sema alipozingatia moyoni mwake, ikawaje? Akasema, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Haya maneno, hii hatua aliyoifanya ilianzia kitu gani ndani yake? Ndani yake kilianza kitu gani? Ndani yake kulianza kitu gani? Kuzingatia katika lile jambo alilolifanya, akasema nimekosa, lakini kwanza alizingatia kwamba lile jambo lililolifanya halikuwa sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana? Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumishi wake, leteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndani yule aliyenona, ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikufa, alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Ni kitu gani sasa hapa kilichomrudisha yule mtoto? Toba ya kweli. Maana yake ndani yake akasema, hakika nimemkosea huyu mzazi na hata mbingu pia, maana yake Mungu nimemkosea. Alizingatia. Je, swali linakuja, wewe ambaye uko hapa na hata na wewe ambaye unaisikia sauti hii na unaitazama, ndani yako kweli unazingatia katika hilo jambo ulilofanya, au inakuwa tu kwamba ngoja nimuonyeshe mchungaji, lakini ndani yako bado unaendelea na uovu wako? Natarajia Mungu akupatie hilo hitaji lako. Haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu Mungu yeye si mwanadamu. Anasema ataliangalia neno lake apate kulitimiza. Maana yake ni nini? Yeye Mungu ni watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usitarajie kupata hitaji lako unalolitaka kama wewe mwenyewe hujawa na toba ya kweli ndani yako, hujawa na ile hali ya kuacha hilo jambo unalolifanya. Usitarajie Mungu kwamba atakujibu. Haiwezekani. Somo linasemaje?
Toba ya kweli.
Toba ya kweli ni ile toba ambayo wewe mwenyewe lazima uzingatie, na ukishazingatia ni lazima uachane na hilo jambo ambalo unalolifanya lisilompendeza Mungu. Huyu mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, alijutia kitendo chake kile alichokifanya, akaenda kwa baba yake na kuomba toba, na baba yake akamsamehe. Maana yake alijua ndani yake ya kuwa kweli lile jambo alilolifanya amelijutia. Hivi mtu anayejutia kosa anaweza kurudia kosa? Haiwezekani. Waswahili wanasema kutenda kosa sio kosa, bali kosa kufanya nini? Kurudia kosa. Sasa wewe kila siku dhambi hiyo hiyo tu moja, kama ni ya uzinzi ni hiyo hiyo tu uzinzi, kama ni uongo ni hiyo hiyo. Wewe hauna toba ya kweli. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Somo linasemaje?
Toba.
Toba ya kweli. Toba ya kweli. Kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 22. Luka sura ile ya 22 na ule mstari wa 31 mpaka 34. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, akasema, Simon, Simon. Nimeanzia mstari huo ili uweze kupata maana halisi. Akasema, Simon, Simon, tazama, shetani amewatawanya ninyi mpate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Akamwambia, Bwana, ni wako pamoja nami, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifungoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Huyu ni Yesu alikuwa anamwambia Petro, akawa anamwambia nimekuombea wewe ili shetani asikupepete. Lakini Petro kwa sababu hakutambua Yesu alikuwa na maana gani, akawa anasema, yani hata ikinipasa kufa nife pamoja nawe, hata ikinipasa niende gerezani. Lakini Yesu alitambua, akamwambia, wewe kabla jogoo halijawika utanikana mara tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Nini kiliendelea? Twende tukaone hiyo hiyo Luka, ili twende tukaone nini kilitokea. Ule mstari wa 54 mpaka 62, ninaruka kwa ajili ya muda. 54 mpaka 62. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa mbali. Yaani kumbuka maneno haya aliyasema, akasema hata iweje mimi siwezi kukukana. Sasa Yesu amekamatwa, yeye anamfuata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja naye. Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho, akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, mwanamke, sijui. Baada ya kitambo mtu mwingine alimuona, akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petro akasema, mtu, si mimi. Halafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyo alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, mtu, sijui usemalo. Na hapo hapo alipokuwa kusema, katika kusema jogoo aliwika. Hebu tazama, Yesu anamwambia Petro, utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Petro akasema hapana, haiwezekani. Lakini pale wakati ulipofika wa Yesu kukamatwa, alipokamatwa Petro alimkana. Maana yake nini? Alitenda kosa, alitenda dhambi. Hebu tumuone huyu baada ya kufanya hicho kitendo, nini kilitokea? Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana. Ule mstari wa 61, Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Kwa nini Petro atoke nje alie kwa majonzi? Kwa nini? Ni kwa nini? Moyoni mwake alizingatia ya kuwa kile kitendo alichokifanya, lile jambo alilolifanya lilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo ndani ya moyo wake, na pamoja na hivyo, Yesu alishamtangulizia ya kuwa wewe utanikana. Akalikumbuka, akazingatia, akaona kwamba amekosea, akatoka nje akalia. Sio kulia tu, Biblia haijaandikwa vitu vingine. Maana yake, kwa maana hiyo aliomba, akaomba toba ya kweli. Akamwambia, Yesu wangu nisamehe. Akamwambia, Mungu wangu, ni kweli nimekutenda dhambi. Hivi aliyekabidhiwa kanisa mnamjua ni nani? Nani aliyekabidhiwa kanisa? Kwa nini akabidhiwe kanisa? Kwa nini? Wakati alimkana Yesu mara tatu, ni kwa nini? Kwa sababu ndani yake aliomba toba ya kweli. Ile toba ilimbadilisha, ile toba ikamsimamisha, ile toba Mungu akamwamini kwa sababu ya ile toba ya kweli, akamkabidhi kanisa. Wewe unahitaji ukabidhiwe kanisa hata mambo yako hujayaacha. Hivi unategemea nini Mungu akutendee? Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tuwe na toba ya kweli. Tunapokuwa na toba ya kweli, maana yake yale mambo ambayo yasiyompendeza Mungu lazima tuachane naye kwa gharama yoyote ile. Haijalishi utachekwa, haijalishi utasemwa, haijalishi utaonekana mshamba, haijalishi, lazima tuwe na toba ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu Petro alimkana Yesu mara tatu, lakini alizingatia moyoni mwake, aliomba toba. Utasoma kwa wakati wako kitabu cha Mathayo 26 sura ile ya 69 mpaka 75. Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 69 mpaka 75. Utaona hapo. Hapo Petro alifanya, alipotenda kosa la kumkana Yesu, alipozingatia moyoni mwake na kujutia, alifanya toba ya kweli na Mungu alimsamehe, akawa mtumishi mkubwa sana, na ndiyo huyo aliyokabidhiwa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unapozingatia na kujutia, huwezi kurudia kufanya jambo ambalo lisilompendeza Mungu. Unapozingatia na kujutia ndani ya moyo wako, ninasema huwezi kurudia kulifanya hilo hilo jambo. Yaani kila kukicha ni hilo hilo tu, ila hilo tu, lazima moyoni mwako uwe hujazingatia. Hauna ile toba ya kweli. Lakini unapozingatia na kujutia, huwezi kurudia kufanya jambo ambalo lisilompendeza Mungu. Na kama hukuzingatia moyoni mwako, hata kama unajua kufanya hivi ni dhambi, utafanya tu, kwa sababu ndani yako hakuna toba ya kweli, hakuna kuzingatia. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema usipozingatia ndani ya moyo wako, ndani yako hakuna toba ya kweli. Maana yake nini? Yesu hayupo ndani yako, hata kama unaitwa majina ya namna yote. Lakini kama hujazingatia, hata kama unajua kabisa kufanya kuiba ni dhambi, lakini ndani yako kwa sababu haujazingatia hilo, lazima unafanya. Kilichomfanya akatae ni nini? Kilichomfanya akatae ni nini? Alizingatia. Huko kuzingatia ndani yake kulikuwa na nini? Toba ya kweli. Akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Alizingatia ya kuwa jambo analolitaka yule mwanamke ni jambo ambalo lisilompendeza Mungu. Nifanyeje jambo hili nikamkosee Mungu? Wewe kabla unapofanya jambo lako hilo, kwanza unajiuliza ya kuwa hivi ninapofanya hivi ninamkosea mchungaji Furaha au ninamkosea Mungu? Mchungaji akasema, ninanukuu, akasema wewe unafanya kwa sababu ukimwangalia mchungaji wa kucheka pale anioni, ndio unafanya. Lakini bado hujajiuliza ya kuwa je, huyu ni mwanadamu, lakini yupo ambaye anayeona mambo yetu sirini. Je, huyo una hofu naye? Utakapojiuliza maneno hayo, sidhani kama kuna mtu angefanya dhambi. Unapoyatafakari maneno hayo, sidhani kama mtu angerudia yale yale, sidhani. Lakini ndani yako hakuna toba ya kweli, hakuna kuzingatia, hakuna kujutia, ndiyo maana unarudia yale yale, ndiyo maana unarudia yale yale. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Utaendelea kusoma kwa wakati wako, utaona ni nini kilichotokea. Yusufu alikuwa tayari hata kushtakiwa, lakini alikimbia ile dhambi. Wewe baada ya kuikimbia dhambi unaikimbilia. Kuna utofauti hapo. Yusufu alifanya nini? Lakini wanadamu wanafanya nini?
Naikimbilia.
Kuna utofauti hapo. Hebu leo tuikimbie dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu leo
Ndiyo
tuikimbie dhambi, sio tuikimbilie. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ndani yako, anasema toba ya kweli ndani ya mtu inamfanya Mungu ampiganie mtu huyo. Yusufu alijua ya kuwa hapaswi kufanya vile, kule kuzingatia kwake kukamfanya ashinde lile jaribu. Kule kuzingatia kwake kukamfanya nini?
nashinde.
Ashinde lile jaribu. Na ikiwa Wewe ndani yako hakuna toba ya kweli, unakuwa ni mtumwa wa Ibilisi. Ndani yako kukiwa na toba, hakuna toba ya kweli, unakuwa nani? Mtumwa wa nani? Wa Ibilisi, yaani mtumwa wa dhambi, hata kama ujiite majina gani. Biblia inasema ni heri hata mtu yule asiyejua kweli asiyeokoka, kuliko wewe uliyepata neema na bado unafanya yasiyompendeza Mungu, yaani unafanya dhambi. Biblia inasema ni heri yule mtu asiyemjua Mungu, ni heri ya yule mtu ambaye hajapata neema ya kuokoka. Lakini wewe ambaye uliyepata neema, wewe ambaye unaisikia sauti hii kwa njia ya sauti au video, unaijua kabisa kufanya hiki ni dhambi, lakini bado unafanya dhambi. Biblia inasema ni heri yule ambaye asiyepata neema hiyo. Wewe uliyefika mahali hapa na wewe ambaye unaisikia sauti hii popote ulipo, Biblia inakwambia acha hicho kitu, tuwe na toba ya kweli, tutambue ya kuwa Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili gani. Kitabu cha Petro wa pili, waraka wa Petro wa pili sura ile ya pili na ule mstari wa 19 mpaka 22. Waraka wa Petro wa pili sura ile ya pili mstari wa 19 mpaka 22. Biblia inasema wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Maana yake ni nini? Kama ndani yako hakuna toba ya kweli, maana yake shetani ndiyo anayekuongoza, si ndio? Kama shetani anayekuongoza, maana yake lazima wewe utakuwa mtumwa. Shetani atakuwa mtumwa wako, maana yake atakuongoza vile anavyotaka yeye. Tuko pamoja? Ndio maana anasema, maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, waliokwisha kuyakimbia maana yake ni nini? Walioijua kweli, wakatoka kwenye uzinzi huko, wakatoka kwenye uongo huko, wakatoka kwenye umalaya huko, wakatoka kwenye mambo yasiyofaa, wakaikimbia dunia, wakachana na vitu ambavyo visivyompendeza Mungu, wakatoka huko. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa nini? Walishatoka huko, lakini wakashindwa. Ndani yao kukawa hakuna kule kuzingatia. Wanapokamatwa tena, hali ya mtu huyo inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Shetani alimkamata, alafu akapata neema ya kuchomoka, alafu baadaye akajirudisha. Hebu fikiria, si hapo unasema kwa jina la Yesu, moto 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 moto, choma choma. Wale kule sio kwamba waungui, wanaungua vibaya mno, alafu hapo hapo ujipeleke kule. Hivi inakuwaje? Nini kinachokuja kutokea? Aha, kumbe huyu si alikuwa anatuunguza pale, si alikuwa anatuua huyu, si kajileta mwenyewe huku, ngoja tumfanyie kazi. Biblia inasema hali ya mwisho itakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya mwanzo. Watakushughulikia kweli kweli. Jina la Bwana litukuzwe. Somo linasemaje?
Toba ya kweli.
Toba ya kweli. Ni lazima ndani yetu tuwe na toba ya kweli. Toba hiyo ndio itakayoweza kufanya sisi tuweze kutenda mapenzi ya Mungu. 21 anasema, maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki. Tunaelewana hapo? Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Haleluya. Lakini Imetukia kwao sawasawa na ile methali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Yesu alipokuja hapa duniani, alipoacha enzi akaja duniani, akapigwa, akateseka, akafa, damu yake ilitusafisha, damu yake ilituokoa, damu yake ilitutoa katika ile dhambi ambayo tuliyoitenda, tukaokolewa. Biblia inasema wewe uliyeokoka, wewe uliyeokolewa, wewe uliyesafishwa kwa damu ya Yesu, baadaye ukarudi kule, unaambiwa ni sawa na nguruwe aliyeyarudia matapishi yake, ni sawa na mbwa aliyeogeshwa akasafishwa, baadaye akajigaragaza kwenye uchafu. Ndiyo anafananishwa mtu huyu ambaye aliyejua kweli, anayejua kweli, lakini baadaye akakengeuka. Hivi wewe hapo unaonisikia, unayeniangalia, mguse mwenzako, mtikise mwenzako, naambia unasikiliza neno. Maana shetani ndio mjanja hapo kwenye neno, ndio anapochukua hapo. Tumeimba vizuri hatujasikia usingizi, tumerukaruka hatujasikia usingizi kwenye neno, kwa sababu neno ni Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa nani? Naye neno alikuwa ni nani? Vitu vyote havikufanyika isipokuwa kwa nani? Ina maana neno ni Yesu. Neno linapokaa kwa wingi ndani yako, huwezi kutenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana? Hebu fikiria wewe umekula chakula. Tunazungumzia juu ya nini? Tunazungumzia juu ya nini?
Toba.
Toba ya kweli. Hivi wewe chakula hapo umeletewa chips kuku. Wangapi wanapenda chips kuku? Hata wewe usinioshe. Mimi mwenyewe napenda chips kuku. Chips kuku ile si nzuri jamani? Au pilau si safi kabisa? Umeshakula, wakati unakula tena unakula inawezekana umekunja nne, si ndio? Unakula mwenyewe kwa raha mustarehe. Lakini hebu zipite dakika chache utapike, alafu uambiwe ule tena. Unaweza kula? Kwa nini? Lakini wakati kinaandaliwa safi kabisa. Ndivyo tunavyofananishwa. Ndivyo mwanadamu anavyofananishwa na yale matapishi ambayo anayarudia tena. Unapotenda dhambi, maana yake unayarudia matapishi yako. Ndiyo maana nikauliza, ni nani angeweza kula chakula akakitapika akarudia tena kula? Wote tumesemaje? Sasa kwa nini unakuwa na nguvu ya kurudia kitu ambacho Mungu hakitaki? Kwa nini? Jibu ni kwamba ndani yako hakuna toba ya kweli. Jibu ni kwamba ndani yako hakuna kuzingatia. Jibu ni kwamba ndani yako hakuna kujutia. Na ndio maana unarudia hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwenye toba ya kweli ndani yake ni lazima ajikane katika yote na kuachana na mambo yote ya dunia hii yasiyompendeza Mungu. Na mtu huyo utamtambua kwa matunda yao, kwa matunda yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Utamtambua kwa matunda yake. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile 7. Nakimbia haraka haraka kwa sababu muda wangu uko nyuma. Mathayo sura ile ya 7 ule mstari wa 13. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu. Kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima analiweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga nyumba yake. Simwangalie mwenzako anajengaje, bali angalia wewe katika ule msingi ambao Mungu aliyouweka katika yako. Lazima ujue unaujengaje. Tunaelewana?
Ule mstari wa 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule aliyokwisha kuweka, yaani Kristo Yesu. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au mti au majani na manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwayo katika moto, na ule moto mwenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Jina la Bwana libarikiwe. Taendelea mwenyewe huko na kuona. Lakini kikubwa kinachozungumziwa hapa ni nini? Ni toba ya kweli. Kikubwa kinachozungumziwa hapa ni nini? Kazi ile ambayo Mungu aliyoiweka ndani yako, kazi ile ambayo Mungu aliyokupa wewe itapimwa siku ile. Kama umezoea kucheza, endelea kucheza. Kama umezoea kufanya mambo yasiyofaa, endelea kufanya hivyo. Lakini ujue ya kuwa ipo siku inakuja. Yule alikuwa anateseka kwa moto, alikuwa anateseka anaungua, alikuwa anaona kwamba maisha ya duniani ndio yalikuwa ndio yameshaisha. Akihitaji hiki anapata, akihitaji kile anapata. Hakuzingatia, hakujua kwamba ipo siku yale mambo yatakuwa na mwisho. Ngoja niwaambie ndugu zangu, Yesu yuko malangoni anarudi. Yesu yuko malangoni anarudi. Nimemshangaa sana Mungu, kitu ambacho alichonionyesha kule ndicho alichomuonyesha mchungaji. Nilikuwa naongea naye ndani pale nyumbani, alichokuwa anakaa vizuri na Yesu, kumsikiliza mtu mwingine ya kuwa oh, Mungu aangalii hiki. Hapana, yeye Mungu ni mtakatifu, na ule utakatifu ndio utawafanya aweze kuja kuwachukua watakatifu walioko duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu kazi yake itapimwa, kila mtu kazi yake itawekwa kwenye mizani. Katika hiyo nafasi ambayo Mungu aliyokupa, hebu itumie ipasavyo, itumie ipasavyo. Hiki ni kipindi cha neema, ni kipindi cha neema ambacho Mungu anataka turekebishe zile njia ambazo zitakazotufanya sisi tusiuone ufalme wa Mungu. Turekebishe mahali pale ambapo patakapokuwa kikwazo kwa sisi kutokunyakuliwa. Ndiyo kipindi hiki. Sasa wewe unayecheza, endelea kucheza. Wewe unayeona endelea kufanya hivyo lakini sisi tunakueleza kile kitu ambacho Mungu anachosema nasi, ya kuwa Yesu yuko mlangoni anarudi wakati wowote. Inawezekana hata nisimalize parapanda ikalia, kwa sababu Biblia inasema hakuna ajuaye, lakini mtaona ishara. Soma Ufunuo utajua, utajua. Soma Mathayo utajua. Wanafunzi wa Yesu walipomuuliza ni nini dalili za kuja kwako, aliwaambia utaona pale, na utaona matukio ambayo yanayoendelea siku ya siku. Wewe uwe ni daraja, daraja ambalo unawahubiria wenzako, wanasimama na kushika kweli ya Mungu, wanasimama na kuacha yale mambo unayowahubiria, alafu wewe unaachwa. Kuna mtu mmoja aliniambia historia yake mpaka nililia. Mtu huyo alisema, mchungaji, wakati nilipokuwa nasoma kidato cha 4, mimi nilikuwa ninawafundisha wanafunzi wenzangu. Mimi nilikuwa ninawafundisha wanafunzi wenzangu darasani na kuwaonyesha, jamani, njia iko hivi, fanya hivi, fanya vile. Kweli nilikuwa ninafanya vizuri darasani. Lakini siku ya siku mtihani wa taifa ulipokuja, siku ya siku mtihani wa kupimwa wa kwenda advance ulipokuja, wale niliokuwa nawafundisha walipata wastani nzuri. Wale niliokuwa nawafundisha walipata A, wale niliokuwa nawafundisha walipata 1, lakini mimi nilipata 4. Hebu fikiria mtu wa namna hiyo, maumivu yake yakoje? Hebu fikiria mtu wa namna hiyo ambaye anayewafundisha wenzake, alafu mtihani unakuja, yeye anazungusha, yeye anapata 4, wenzake wanapata 1. Ingekuwa ndiyo wewe, ungejisikia vizuri?
Ungekuwa ndo wewe unawafundisha wenzako, alafu wanapasua, wanafanya vizuri, wanapata 1, wewe unapata 4. Yale maumivu ya kufeli ni mara 10 kuliko yale maumivu ambayo siku hiyo Yesu atakuacha. Siku hiyo utaachwa. Maana yake maumivu yale ni milele na milele. Kama ni motoni ni milele na milele. Itakuwaje? Uamuzi wako ni sasa. Chaguo lako ni sasa. Yesu anasema na wewe amekupa nafasi hii uwe na toba ya kweli.